Na kwa sasa udahili umefunguliwa kwa ajili ya kupokea wanafunzi kwa ajili ya mkupuo wa mwezi wa tatu ambao masomo yake yataanza mwezi wa saba, tarehe 7 mwezi wa 4 2025. Kwa sababu wengi wamekuwa wakiuliza maswali, sasa hivi tunaona mnachukua wanafunzi, je, masomo yataanza lini? Kwa hiyo tunawahabarisha sasa kwamba masomo yatakwenda kuanza tarehe 7 mwezi wa 4 2025 kwa wale watakaokuwa wamechaguliwa kwa ajili ya kujiunga na chuo chetu.
Ukiwa hapo hapo, kuna mtu anajiuliza labda pengine mnapokea kwa ngazi zipi katika elimu ambayo mnakuwa mnaitoa?
Katika elimu ambayo tunaitoa kama nilivyoainisha pale mwanzo, tumesema kwamba sisi tunatoa kwa kada mbili, kwa kada ya diploma na kada ya cheti, ambapo huyu atakayefanya ngazi ya cheti ni kozi ya mwaka mmoja na ngazi ya diploma ni kozi ya miaka 2.
Naam. Maanake naam, cheti ndio.
Kwa hiyo yule ambaye anatusikiliza hivi sasa labda alikuwa na hilo swali, na imani nimeweza kumpatia jibu lake. Nakushukuru.
Kuna vyuo vingi vya uandishi wa habari, sio Dar es Salaam tu, maana yake pia Tanzania kwa ujumla wake.
Naam.
Pengine chuo hiki kinajitofautisha vipi na vyuo vingine?
Nakushukuru kwa swali zuri.
Naam.
Sisi tunaweza kujitofautisha kwa namna kuu mbili au tatu. Namna ya kwanza ni ile niliyoisema pale mwanzo kwamba kwa huyu atakayekuja Wapo Media Institute asione kwamba amepoteza, bali ajione kwamba amepata, kwa sababu sisi tuna faida ya kukufanya uwe vile ambavyo ulikuwa unatarajia kuwa.
Ndio.
Kwa sababu kuna mwingine anakuja anasema bora niende. Sasa sisi hatutaki kumfanya awe bora aende, ila tunataka tumtengeneze awe vile ambavyo yeye anahitaji kuwa. Lakini jambo la pili, chuo chetu kina mazingira ya kumwezesha mwanafunzi kusoma. Hilo ni jambo la pili. Kwa hiyo mwanafunzi atakayekuja hapa ajue kabisa mazingira atakayokutana nayo hapa sio ya kuweza kumfanya adidimie kwenye kusoma kwake, yatamfanya aweze kuwa na hamu ya kuendelea kusoma. Kwanza tuna walimu wabobevu ambao walishafanya wakongwe tunasema, eh?
Wakongwe.
Na bahati nzuri au mbaya kuna matunda yetu yako hapa hapa mengi tu.
Ndio, mengi yanaonekana.
Kwa hiyo hiyo ni faida ambayo huyu atakayekuja Wapo Media Institute atakutana naye. Faida ya pili. Faida ya tatu, tuna vyombo vya habari vya aina kuu tatu.
Ndio.
Kwanza tuna redio ambako sasa hivi hapa tuko redioni na inafanya vizuri, unaona?
Naam. Na inafanya vizuri kweli kweli.
Lakini pili tuna Shalom TV ambayo ipo kule nayo inafanya vizuri, Wapo TV.
Wapo TV.
Unaona? Lakini tatu, msema kweli.
Naam.
Kwa hiyo kwa huyu mwanafunzi ambaye atakuja, yeye uchaguzi ni wa kwake, akitaka kwenda redioni.
Ya, yani hapo hapo unazungumzia ule wakati wa ukifika wakati wa field pia wapo wanafunzi ambao wanatumwa katika mitaa mbalimbali kutafuta story na wanaowafundisha pia ni waandishi wa habari humo humo pia.
Yes. Ni kweli kabisa.
Kwa hiyo unapata faida mara mbili.
Humo humo pia unapata faida mara mbili.
Ndio.
Kwa hiyo kwa hizo faida ambazo nimezitaja, huyu atakaye kuja tunasema tayari akishatoka hapa amekuwa mwandishi wa habari mbobevu, kwa sababu maeneo yote matatu atakuwa yuko vizuri.